Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mfano bora ya jinsi gani tunaweza tukamkomboa mwanamke, ni jinsi gani wanawake wanapata nafasi yao wanaostahili katika jamii.
Burudani.
Kwa na sisi tumeona kwa kweli kwa ajili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na sisi katika mkoa wa Pwani lazima hii wiki tufanye shughuli kubwa. Kuanzia leo ambapo tunazindua mpaka tarehe 8 itakuwa ni shughuli. Kama leo tumefanya uzinduzi, umeona wamefanya maonyesho, vikundi mbalimbali vya wajasiriamali, vya kina mama tumeona, lakini tutakuwa tuna usiku wa mwanamke wa Pwani ambao usiku ule yatafanyika mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo yatakuwa yanabadilisha, yamelenga kubadilisha mitazamo ya jamii. Kuna matukio mtayaona, sitaki kuyazungumza leo, lakini usiku wa Pwani sio tu kina mama wanaenda, tunaenda kuheshimu mchango wao, lakini tutautumia usiku huo kuweza kuleta mabadiliko katika fikra na mitazamo ya watu mbalimbali kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwa hiyo tutafanya siku hiyo, itakuwa ni sehemu ya burudani lakini na elimu na jitihada za kuboresha, kuondoa changamoto za kina mama. Lakini kuna tarehe 8 sasa itakuwa ndio siku ya sherehe kimkoa. Kwa hiyo nikijibu swali lako, kwa nini tumeamua kufanya shughuli kubwa, ni kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini na heshima ya mama zetu, dada zetu, heshima ya wanawake. Kwa kweli tunataka tuhakikishe mkoa wa Pwani unakuwa kinara kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanafanya vizuri, wanawake wanakuwa katika sekta za kiuchumi, za uongozi, kila eneo. Kwa hiyo hiyo hasa ndio lengo halisi, ni umuhimu wa shughuli yenyewe. Shughuli hii ya kina mama ilistahili iwe hivi au zaidi ya hapa. Kuna shughuli mbalimbali, kuna shughuli ambazo umeona kuna wengine watapita na katibu tawala kwenda kuwaona wafungwa, kuwapa huduma, kuwajulia hali. Kuna shughuli za counseling zitafanyika, kuna wengine wataenda paka Ocean Road kutoa zawadi kwa wagonjwa. Kwa kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika katika mkoa na tumegawana majukumu haya. Kwa mimi nimefanya leo shughuli hii, lakini kesho katibu tawala ambaye ni mwanamke vile vile naye ataongoza viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali na wananchi kwenda kuweza kutoa huduma kwa jamii. Ndio.
Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeweza kutuagiza sisi wakuu wa wilaya tutenge maeneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Ninayo furaha kukuambia kwamba Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha kwa kushirikiana na SIDO, kwa kushirikiana na NDC, tuliweza kutenga maeneo ya kutosha kwa ajili ya wajasiriamali, na maeneo haya ni kuhakikisha yatakuwa pembezoni mwa barabara kuu hii, barabara hii. Kwa hiyo ninaamini mchoro ukikamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuletea, kutakuwa na maeneo ya viwanda vya kusindika bidhaa ndogo ndogo, maeneo kwa ajili ya furniture, maeneo kwa ajili ya magereji na maeneo kwa ajili ya shughuli zingine kama ulivyotuagiza, na kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais ambaye ameelekeza kuhakikisha anatupa fedha kuwajengea uwezo hawa wakina mama na wafanyabiashara waweze kukuza mitaji na kuwa na viwanda vidogo chini ya usimamizi wa SIDO.
Leo tarehe 2 tumefanya uzinduzi rasmi wa wiki la maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa lengo la kuanza utekelezaji kwa kutoa elimu kwa jamii kupitia midahalo, majukwaa, mikutano na kushiriki katika utekelezaji wa miradi inayoanza au kuendelea katika halmashauri mbalimbali. Aidha, tunatoa misaada mbalimbali ikiwemo misaada kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wafungwa. Tarehe 8 itakuwa ni siku ya kilele, na siku hiyo itafanyika katika halmashauri ya Chalinze wilayani Bagamoyo, ambapo sasa halmashauri zote za mkoa wa Pwani, wanawake kutoka mkoa wa Pwani maeneo yote watakutana pale kuhitimisha maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani.